Sana TV.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watukufu ndugu zangu, na kusalimieni, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na ukarimu wake kutukutanisha tena. Kama ulivyo, huu mfululizo ni mfululizo wa mada tatu. Ni mada juu ya Uwahabi, mwezi mwandamo, Arafa. Kama mnavyofahamu kwamba mada hizi ndizo ambazo kwa sasa ninazungumza na ndugu yangu Sheikh Kasim Mafuta Abul Fadhli. Leo hii insha Allah mada ambayo itakuwa hewani hasa, kiukweli anwani yake ni Uwahabi upo, mawahabi wapo. Hii ndio mada ambayo itakuwa hewani insha Allah. Lakini kwa sababu kutakuwa na utangulizi, basi leo bora tuanze na utangulizi. Anwani yake uwe ni Uwahabi upo, mawahabi wapo, mpuuzeni mpotoshaji Sheikh Kasim Mafuta. Hii ndio maudhui ambayo leo tutazungumza, inayoitwa utangulizi tu, lakini mwelekeo ni huo. Kabla basi ya mimi kuchukua fursa ya kuthibitisha uwahabi kwa njia ya vitabu, uwahabi ambao Sheikh Kasim Mafuta ameukataa, kabla ya kufanya hivyo nitangulize kwenu kwanza nukta kadhaa. Baada ya nukta hizo ambazo insha Allah nitazigawanya sehemu mbili, kwenye kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, alafu nitaingia kwenye maudhui halisi ya uwahabi upo. Katika utangulizi wa nukta hizi, kwanza niseme naikubali amri ya ndugu yangu Sheikh Kasim Mafuta, amri aliyonipa kwamba katika mazungumzo haya nisimkimbie. Sasa namkubalia kwamba insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu sitomkimbia, na pia nisiwaite wazee nikasema kwamba oh, kuna wazee wanakataa tuache mambo haya, na mimi namwahidi insha Allah natii hiyo amri yake, sitowaita wazee. Isipokuwa tu mimi binafsi yangu namuomba Sheikh Kasim Mafuta na wengine pia wanivumilie kwa maumbile ya kisauti. Yani sauti yangu mimi ni kubwa. Sasa kuna wakati nikikwambia kitu fulani unahisi kama nakuamrisha, kama nakumiliki, kama nakutawala. Hapana, sina nia hiyo, ni maumbile tu ya kisauti. Kwa mimi nimekubali juu ya amri ya kuwa nisimkimbie na siwaite wazee, na yeye namuomba anisamehe juu ya maumbile ya sauti, na wala pia asione kama vile nammiliki au na mtawala. Hapana. Namuomba pia anikubalie na yeye insha Allah tukimaliza hizi mada tatu za Uwahabi, mwezi mwandamo na Arafa, tuhamie kwenye mada ya mafuhumu halisi ya bid'a. Mafuhumu halisi ya bid'a, anaifahamu vipi bid'a, kwa ushahidi gani? Na mimi naifahamu vipi bid'a, kwa ushahidi gani, ili jamii iweze kufaidika. Namwomba hilo pia. Lakini chukua fursa hii pia mapema kumpongeza, nimpongeze sana Sheikh Kasim Mafuta ndugu yangu, na pia nimuombe aendelee. Kuna mfumo mzuri mwenzangu anaufanya, mfumo wa kuwakaribisha watu kuuliza maswali baada ya kuhudhurisha mada yake, ambayo nimesikiliza baadhi ya majibu, ingawa yule mtu aliyekuwa akimrekodi hakurekodi vizuri maswali. Kwa hiyo nikuombe Sheikh Kasim Mafuta, kwanza uendelee na huo mfumo, lakini pili, wale ambao wanakurekodi waambiwe warekodi wale wanaouliza maswali, ili sisi ambao tunasikiliza kati ya maswali na majibu tuweze kufaidika. Nikuombe hilo. Haya ni maombi, lakini pia nikushukuru na nikupongeze kwa tabia yako nzuri ya mfumo wako mzuri wa kukiri baadhi ya makosa ambayo yamefanywa na watangulizi wako, kwamba watangulizi wa mwanzo waliokuja makwetu huku wakazungumzia masuala ya mwezi hawakulifikisha hili swala kwa mfumo mzuri zaidi. Kile kitendo cha kwamba kuna watu walikosea katika hili, nikupongeze hilo pia.
Lakini pia nikupongeze kwa wewe binafsi yako kwamba uko tayari kuwa mtii katika msimamo wa mwezi ambao utakuwa ukitangazwa hapa, kama tu yale maelekezo uliyoyatoa yatafuatwa. Kile kitendo cha kwamba naweza hata mie kufata na mwingine atakiwa afate, lakini utaratibu upangwe, utangazwe na taasisi, taasisi ziongee au serikali labda. Kile kitendo cha kusema tu kwamba unaweza ukafata, nikupongeze pia kwa hilo. Na pia nikupongeze, nimeona katika baadhi ya vitabu ambavyo Sheikh Kasim Mafuta ameandika kukiri kwamba katika toleo la nyuma labda alikosea na sasa anarekebisha. Kile kitendo cha kwamba nyuma nilikosea sasa narekebisha, hilo pia takiwa nikupongeze kwa sababu ni jambo limekaa kiilmu. Na mimi nakutaraji katika mazungumzo yetu haya, lile ambalo utahisi kwamba nimekuelekeza na ukaona ulikosea, basi kukiri pia si vibaya. Na mimi nakuahidi kama umesema kitu cha haki cha sawa, nitakiri hadharani kwamba hilo nilikosea, ili wale ambao tunawafundisha huku na hata wale ambao si Waislamu wanaoangalia vipindi hivi wauone Uislamu kupitia watu wanaozungumza mazungumzo ya kidini. Na pia nikupongeze tena, nikupongeze Sheikh Kasim Mafuta kwa ikrari yako, ikrari ya kwamba umesoma Shamsia, nikupongeze ikrari hiyo kwamba umesoma Shamsia, nikupongeze. Na umesoma kwa Sheikh Muhammad Ayub, umesoma kwa Sheikh Yusuf Hussein Subki, umesoma kwa Sheikh Rashid Kasidi, umesoma kwa Sheikh Muhammad Abi Bakar al-Burhani, umesoma kwa Sheikh Sururu Zakwani maarufu Sururu Mwarabu, umesoma kwa Sheikh Imam Qasim. Ile ikrari hii tu, ikrari hii ni kupongeze. Ama hoja yangu mimi ile sifuti, ile hoja yangu mimi sifuti, kwa sababu insha Allah nitaijengea msingi mbele ya safari. Na niwakumbushe tu watazamaji wafahamu kwamba pale Shamsia tuna usomeshaji wa aina mbili. Kuna usomeshaji mwalimu yuko darasani anasomesha, alafu huko mbele kuna wanafunzi 40, 50. Kuna usomeshaji wa mtu mmoja mmoja, unamchukua jioni unamsomesha. Kwa hilo pia tulijue tuna usomeshaji wa aina hiyo. Mtu yuko darasani kwako na mtu unamsomesha wewe peke yako, tunao. Na kupeni tanbihi hiyo tu muielewe. Lakini kwa ile ikrari yako kwamba umesoma Shamsia tena kwa miaka kadhaa na baadhi ya mutuni umezihifadhi na unazijua, ikrari walau hiyo nikupongeze sana. Na nukta yangu ya pili, miongoni mwa faida za mazungumzo haya, tuwakumbushe ndugu zetu kwamba haya mazungumzo yana faida, na wala mimi binafsi sina nia ya kubishana na Sheikh Kasim Mafuta, sina nia hiyo kabisa. Ni mtu mwenye mambo mengi sana mimi, sana. Sina muda wa kubishana na Sheikh Kasim Mafuta, sina. Na wala sina muda wa kufanya radi kama yeye. Yeye kila shekhe ataka amradi ndio apate utulivu. Mimi sina muda huo. Lakini haya mazungumzo yana faida. Na moja ya faida ya mazungumzo haya, mimi binafsi nitamke wazi, ni kuwatahadharisha wazazi na kuwatahadharisha baadhi ya wanafunzi. Wazazi ambao wanamuona huyu Sheikh Kasim Mafuta ni mwalimu wa dini, acha nimpelekee mwanangu ili mwanangu amjue Mungu, mwanangu amjue Mtume sallallahu alaihi wasallama, mwanangu ajue Uislamu. Wajibu wangu mimi ni kuwatahadharisha kwamba siku zote kabla ya kumpeleka mtoto wako kwa mwalimu, umwangalie yule mwalimu yukoje. Ukimuona mwalimu pale alipo anagombana na mashehe wote, ukimuona mwalimu pale alipo aliwakuta watu ni wamoja akawagawagawa mapande, ukimuona mwalimu pale alipo anaona baadhi ya wenzake si Waislamu kamwe, ukimuona mwalimu wa aina hiyo, watakiwa uwe makini kabla ya kumkabidhi mwanao, kwa sababu mwanao ndivyo atakavyokuwa hivyo akirudi kijijini baada ya kusoma. Sasa sisi ni wajibu wetu kutoa tahadhari, hata kama tahadhari hiyo itauma, ni wajibu wetu, hatuna khiari kwenye hilo. Kwa hiyo ieleweke wazi, moja katika faida ya mazungumzo haya, nichukue fursa ya mapema kuwatahadharisha wazazi kabla ya kumpeleka mtoto wako kwa mwalimu yoyote akiwemo Sheikh Kasim Mafuta, kwanza wende ukachunguze kwamba je, huyu mwalimu mwenyewe anaishije na wenzake? Huyu mwalimu mwenyewe elimu yake aliyoileta ni ya kufarakanisha watu, ni ya kuwajenga watu kwa wamoja? Lazima hilo ulijue mapema. Ndio faida ya mazungumzo ya aina hii, kwa sababu baadaye mtoto wako uliyemzaa akirudi baada ya masomo akakuona wewe ni kafiri, Mtoto wako uliyemzaa akirudi baada ya masomo anawakuta wale mashekhi kijijini kwake pale, wote wale hawashughulikii dini, dini anayo yeye. Watakiwa wewe mzazi ujue hatari ya jambo hilo, na wakati huo sasa itakuwa wewe ni jambo umelitengeneza wewe mwenyewe. Sayadhkuruni qaumi idha jadda jidduhumu wa fi lailati dhalma yuftaqadu albadru. Nukta yangu ya tatu niwakumbushe kwamba faida mojawapo nyingine ya mazungumzo haya ni kulinda heshima za mashekhe. Ni kulinda heshima za mashekhe. Sisi wajibu wetu kulinda heshima za mashekhe, hasa mashekhe zetu ambao wametusomesha, wametulea, wametufadhili. Ni wajibu wetu kulinda heshima zao kwa gharama kubwa, ni wajibu. Mashekhe ambao wenzetu wengine, mfano Sheikh Kasim Mafuta na watu wa mfano wake, kwa sababu tu mashekhe hawa wamesoma maulidi, kwa sababu tu mashekhe hawa wamesoma khitma, wao wanaweza kutamka neno jepesi kwa lengo la kuwakejeli kwamba mimi nimesoma kwa masufi. Neno hilo masufi ni tamu mno kama yule mtamkaji anakusudia sifa, lakini neno hilo anakusudia kejeli juu ya watu waliopotea, watu ambao watakiwa waongolewe. Sasa kama anatokezea shekhe wako anaonekanwa kapotea na wewe unamuona hakupotea, una wajibu wa kumtetea hata kama kafa. Una wajibu wa kutetea kwamba hakupotea kwa sababu ya hoja 1, 2, 3. Hakupotea kwa sababu ya hoja 2, 3. Kwa kama shekhe wako anaitwa khurafi, anaitwa sufi, anaitwa ahlul bid'i wadhalala, halafu wewe mwanafunzi eti huoni umuhimu wa kumtetea shekhe huyo, utakuwa yule shekhe humtendei haki. Kwa hiyo moja kati ya mazungumzo haya katika nukta hii ya tatu, faida yake ni kuwatetea hawa mashekhe, na mimi binafsi nitawatetea kwa sababu ninaamini walioyafanya katika msingi wa dini wameyafanya kwa ajili ya dini na wanazo hoja za msingi kwenye hayo, isipokuwa tu huyo Kasim Mafuta na wenzake wana ule ugonjwa namba 3 waitwa mafuhumu. Ugonjwa unaitwa mafuhumu, na insha Allah nitaufafanua huko mbele vizuri ili kila mmoja aweze kuuelewa vizuri. Kwa nirudie kusema kwamba sisi tunawajibika kujenga hoja ili kuwatetea mashehe zetu, na wala hatutakiwi kukaa kimya. Hilo sio jambo la busara hata kidogo. Lakini nukta nyingine, kwa kuwa Sheikh Kasim Mafuta, hii nukta ya 4, kwa kuwa Sheikh Kasim Mafuta masha Allah, mtoto wa Shamsia ni wa Shamsia bwana, mtoto wa Kishamsia ni wa Kishamsia, pamoja na uwahabi wake, lakini akizungumza, akitoa hoja, ananakili vitabu, anasoma ibara. Sasa kwa watu waliokaa darasani, huwezi mtu wa aina hiyo kumpuuza, huwezi, kwa sababu anasema hoja yangu katika jambo hili ni hii, kitabu kadhaa, juzuu kadhaa, ukurasa huu. Huwezi ukasema mpuuzeni huyo Wahabi, huyo hana neno. Haiwezekani. Maneno yake lazima yatakuwa yana athar. Kwa nini yana athar? Yana athari kwa sababu ndio talibul ilmi anavyotakiwa kujenga hoja. Kwa hata kama kajenga hoja, wasema hoja yake ni batil, lakini kile kitabu alichokitaja kishike, alafu sema kwa hoja hii hapa hajaelewa eneo 1, 2, 3. Kwa hiyo point yangu hapa, si vizuri hata kidogo kumpuuza huyu. Na huyu ametumia akili nyingi sana katika kazi ya kuwachukua watu kwa sababu ya mtego wa kutaja vitabu. Kwa sababu ya mtego wa kutaja vitabu. Kwa ajili hiyo, tatizo la mafuhumu ndilo lake, lakini si sahihi hata kidogo kumpuuza. Na yeye mwenyewe ana ufundi fulani, Kiswahili kibaya singekipenda, lakini kama ndiyo kilicho mashuhuri, ana ujanja janja fulani hivi ambao kama na wewe hukupita madrasa vizuri, kwa ujanja huu anazoa watu huyu Kasim Mafuta. Sasa mpaka ukae ufikie mahala ujue kwa ujanja huu ukafanya hivi, na insha Allah nikija kufafanua juu ya alichokisema na kunukuu Mughni, nikija kufafanua mtanielewa, nitawaambia ujanja aliotumia hapa ni huu, sawa sawa hapa ni hivi, alafu tutapima kwa pamoja ili mfahamu kwamba si busara kumpuuza mtu kama huyu Sheikh Kasim Mafuta.
Nukta ya tano, nimkumbushe Sheikh Kasim Mafuta, nimkumbushe kwamba achukue muda mwingi. Sheikh Kasim Mafuta nimkumbushe achukue muda mwingi, hata mara moja moja, lakini apate muda amsifu Sheikh Muhammad Ayub, amsifu Sheikh Muhammad Ayub, amshukuru Sheikh Muhammad Ayub, amtajie mema yake Sheikh Muhammad Ayub, kwa sababu nimemsikia mara kadhaa na mwenyewe ameniuliza mimi kwamba nani sijui katunga kitabu juzuu 18, unamlinganisha na nani katika mashehe hapa Afrika Mashariki hapa nani hapo unamlinganisha na nani? Nani sijui katunga kitabu juzuu 18, juzuu 17. Namkumbusha ndugu yangu Sheikh Kasim Mafuta, hizo juzuu 18, juzuu 17, juzuu 29, juzuu 30 umezijua baada ya kupata msingi kwenye madrasa ya wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub. Yaani wewe leo mpaka unajua Uthaymeen kasema juzuu 17. Hizo 17 hizo umezijua baada ya msingi wa huyu. Maana kiutafiti wa kiualimu kule ulikokwenda wewe kule umekwenda kutia nakshi nyumba, lakini nyumba aliyeijenga ni Sheikh Muhammad Ayub kupitia wanafunzi wake. Umejengwa vizuri na mwenyewe umesema umehifadhi mutuni za kinahau. Mwenyewe umesema umekwenda Kenya, kule kufika Kenya ukasoma kitabu, hicho kitabu ikakusaidia kutupa hizi akida na nini. Ulikuwa na msingi mzuri ndio ukaweza kusoma kitabu. Kwa hiyo wewe umekwenda Kenya, Yemen, Madina, nyumba yako na kuitia rangi na kuifanyia finishing. Lakini kwa mtaalamu wa masomo anajua wewe nyumba yako kaijenga Sheikh Muhammad Ayubu, kakuwekea zege vizuri, katengeneza nyumba yako vizuri kupitia timu yake ambayo wewe mwenyewe unaitaja. Hutaki kumshukuru huyo, hutaki. Badala yake unawashukuru juzuu 17 na juzuu 18, na wala humtaji kwa mazuri Sheikh Muhammad Ayub, umeyasahau yote. Mwisho yote unasema kule kwa masufi tumesoma. Sasa nikuombe haya, lakini ni maombi. Maombi ya hivi, kuna mafunzo fulani hivi ambayo mimi nimeyaona hapa. Kuna mafunzo fulani mimi nimeyaona kwenye kitabu hiki, na kuomba wewe usiungane na mafunzo hayo, na mimi nitayasoma japo kwa haraka haraka au kwa kukatakata, nitayasoma. Alafu wewe nina imani kitabu hiki unacho, na hakika nani hakika kwa maana ya kwamba wewe ni mtu wa vitabu na kudhania kheri hiyo, ni mtu wa vitabu na kudhania kheri hiyo, ingawa unaweza kukosa kitabu kidogo kama hiki. Kitabu hiki kinaitwa Al-Ajwibatul Mufida an As'ilatil Manahijil Jadida min ijabati Maali Sheikh Dr. Saleh bin Fauzan bin Abdullah al-Fauzan. Kitabu hiki katika ukurasa wa 52 kuna maneno ambayo sitaki wewe na nakuomba usiyafuate hayo wewe. Kitabu hiki katika ukurasa wa 52 kina maneno. Maneno yenyewe mimi nitasoma kwa haraka haraka, na yale ya Kiarabu nitafanya mafupi, lakini ya Kiarabu nyingine nitatafsiri tu. Wewe ukikipata hiki, kwa kuwa wewe una urefu zaidi wa kuzungumza, utakisoma chote karibu, lakini mimi nataka nisome kisehemu kidogo tu, alafu baadaye nikuambie wewe usifate hivyo wewe. Katika ukurasa wa 52 wa kitabu hichi kuna mtu kauliza swali, anasema hivi: kumeenea leo kwa baadhi ya vijana kujilazimisha kupimisha, kuoana, kupimisha katika suala la kumjadili mtu na kumkosoa. Wao wanasema ukimjadili mtu, ukimkosoa mtu katika bid'a yake, idha ntaqatta fulanan minan nasi fi bid'atihi, ukimkosoa mtu, ukimjadili mtu, ukimfanyia nakdi mtu katika bid'a yake, wabayanta akhtaahu, na ukaanza kubainisha makosa yake, yalzamuka an tadhkura mahasinahu, kuna kulazimu wewe pia kutaja mazuri yake. Ana bid'a hizi, lakini ubinadamu ni kutaja na mazuri yake pia. Wa hadha min babil insaf, na hii ni katika mlango wa kutenda haki, kumtendea haki mtu na kupimisha. Je, huu mfumo huu Wa hii njia ya kumkosoa mtu huku unataja mema yake na mapungufu yake ni sahihi? Je, inanilazimisha mimi kutaja mazuri ya mtu wakati wa kutaja mapungufu yake? Inanilazimisha? Jawabu likaja refu zuri kabisa, zuri. Lakini kwenye hilo jawabu hilo kuna kitu kinachoitwa kwamba wewe ambaye unataka kumkosoa mtu, ukitaka kumkosoa mtu wewe unaambiwa hivi, haya masala mimi nishajibu huko nyuma. Ikiwa yule unayemkosoa ni katika ahlu sunnati wal jamaa, ikiwa unayemkosoa ni katika ahlu sunnati wal jamaa na makosa yake ni katika mambo ambayo hayaharibu akida, kufanya hivyo ni jambo bora zaidi. Unataja mizani yake ya mazuri na mapungufu yake, kwa sababu huo ndio ubinadamu. Kwa sababu unaweza pia hata ukaficha yale mazuri yake akiwa nani? Akiwa ni katika ahlu sunnati wal jamaa. Lakini ama idha kana almuntaqadu min ahli dhalala, ama idha kana almuntaqadu min ahli dhalali, ama ikiwa yule anayekosolewa anayejadiliwa ni katika watu wa upotevu, ni katika watu ambao misingi yao ni ya kuvunja dini, fahadha la yajuzu lana an nadhkura hasanati, sisi haiwi halali kwetu kutaja mazuri yake, haiwi halali hivyo. Ikiwa hayo mazuri yapo, ikiwa hayo mazuri yapo, haturuhusi kuyataja hayo mazuri. Kwa nini? Liannana idha dhakarnaha, haika sisi tukiyataja hayo mazuri yake hayo, fa inna hadha yugharriru binnasi, hili litawafanyia hadaa watu, fayuhsinuna dhanna biha, watamjengea dhana huyo kwamba ni mtu mzuri huyo, mpotevu huyo. Au hadha almubtada, watamjengea dhana njema mtu wa bid'a huyo, watamjengea dhana njema. Au hadha alkhurafi, au khurafi huyo watamjengea dhana njema. Kwa ajili hiyo, fayakbaluna afkara hadha dhali, watazikubali fikra za mpotevu huyo, au fikra za mtu wa bid'a huyo, au fikra mhizibii huyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwarejesha makafiri na watu waovu na watu wanafiki, lakini hakutaja mazuri yao. Kwa ajili hiyo basi, aimmatu salaf wao wanawarudisha baadhi ya watu kwa tatizo lao la kutaja hayo mazuri. Kwa sababu gani? Wewe ukitaja yale mazuri ni tatizo, usitaje yale mazuri. Kwa nini? Asema mazuri yao yalikusha ondoshwa nguvu kutokana na ule upotevu wao na ukafiri wao na upingaji wao. Wanaqulu laka, anafunga maneno ambayo sitaki wewe Sheikh Kasim uyafate haya. Thanauka alaihi, kumsifu kwako wewe huyo mtu wa bid'a huyo, kumsifu kwako, anasema ni ashaddu min dhalalihi, ni kubaya zaidi kuliko ule upotevu wake vile wewe ukimsifu. Lianna nnasa yafiquna bithanaika alaihi, kwa sababu watu watategemea kwa wewe kusifu kwako, kumsifu yeye. Kwa ajili hiyo basi, fa idha zawajta lihadha dhalil mubtadi wa madahatahu faqad ghararta binnasi. Na akamalizia wa hadha fathu babin liqabuli afkari lmudhillina au afkari lmudhallilina, kwa sura hii, au afkari lmudhallilina, wanaopoteza wenzao hawa mudhillilina, hawa afkaru mudhillilina, hawa wapotezaji wenzao. Ukimsifu yule, maana yake umetia kasoro, watu watamfuata. Sasa mara kadhaa nakusikia ukimtaja Sheikh Ahmad Ayubu hupanuki kwenye sifa, hupanuki. Usiyashike haya maneno sio mazuri, maneno haya hayana uadilifu. Haya maneno haya waachie wenyewe wenye maneno yao, kwamba wakimgundua mtu ni mtu wa bid'a kwa maoni yao hawataji mema yao tena, kazi yao ni kutaja ubaya wao tu, hawataji mazuri. Wewe usifanye hivyo, na kunasihi, kuna faida kubwa sana katika hizi nasaha zangu kwako wewe. Kwa nimekukumbusha hili kwa nia njema kabisa kwamba usiache kutaja mazuri ya shekhe wako, usiache kutaja mazuri ambayo yanaonekana kwa sababu ya hofu kwamba nikifanya hivyo eti watu watakuwa wanamuamini huyo. Endelea kutaja mazuri ya Sheikh Muhammad Ayub kwa sababu wema wake kwako ni mkubwa sana mpaka umefika hapo ulipofika. Nukta ya sita, ni kuombe usiache kunyenyekea, usiache kutii, Usiache kuinama na kubusu mikono ya mashekhe na mikono ya masharifu, usiache. Na kuomba, kwa sababu tayari ushasema kwamba katika nidhamu yenu nyinyi hamubusu, hamuinami nyie, umesema hivyo. Lakini mimi nakuomba, hapana. Mtu mzima, mwana wa chuoni, sharifu, busu mkono wake, inama chini, busu. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umetekeleza maagizo ya kisheria. Acha kabisa yale mawazo unayoyasema. Katika hii Suwarun min Hayati Sahaba, katika hii Suwarun min Hayati Sahaba, Suwarun min Hayati Sahaba, ukurasa wa 52, 53, 54. Kwa sababu wewe nakupenda, ni mtu wa vitabu. Habari yako wewe na matatizo ya kwamba usisifu mtu hata kama katenda wema, muda wa kuwa ni mtu wa bid'a, nimekutolea kitabu hichi. Hivi sasa nakutolea kitabu hichi. Kitabu hiki Suwaru min Hayati Sahaba ni kitabu kilichoandikwa na Idaratul Muqarrarati bi Shu'un al-Madrasiyya. Kitabu hiki Huququ at-Tab'i wan-Nashr mahfudhatun li Wizarati al-Ma'arif bil Mamlakati al-Arabiyyah as-Saudiyyah. Maana sije nikataja kitabu alafu ukaanza kukipelea kwa watu wengine, anakipelea kule kuzuri. Ukurasa wa 52, 53, 54 kwenye kitabu hichi kuna maneno haya ambayo Mungu namuomba ayatie kabuli ili ubadilishe msimamo wako. Katika kitabu hichi anasema huyu, imenifikia mimi, kuna mazungumzo marefu utayakuta, imenifikia mimi hadithi kutoka kwa mtu mmoja katika masahaba wa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Maana hapa alikuwa anamzungumzia Abdullah bin Abbas. Asema ataitu baba baitihi fi waqti qailulatihi, nimeuendea mlango wa nyumba yake katika wakati wa mapumziko yake. Watawassattu ridai inda atabati darihi, na nikaufanya mto mtandio wangu kwenye kizingiti cha mlango wake. Wakati huo basi upepo mimi unaniletea michanga upepo, na ningetaka kubisha hodi, ningebisha hodi na angeniruhusu kuingia. Walau shi'tu an astadhina alayhi la adhina li, angenifanyia hicho mimi. Lakini kuntu af'alu dhalika liutayiba nafsa, nimeona mimi nilale nje kwa ajili ya heshima ili kuituliza nafsi yake. Mara akatoka, fa idha kharaja min baitihi, mara akatoka katika nyumba yake, raani ala hadhihi alhal, akaniona mimi katika hiyo hali niliyo, akaniambia ya bna ammi rasulillah ma jaa bik, mtoto wa ammi wa mtume wa Mungu, kitu gani kimekuleta? Kwa nini basi wewe hala arsalta ilayya faatika, usingeniletea ujumbe nikajamie? Kwa nini umekuja wewe? Mimi nikamwambia ana ahaqu bil majii ilaika fal ilmu yu'ta wala yati, elimu inajiwa, elimu haifuati mtu nyumbani kwake, elimu inakuja kufatwa. Kisha nikamuuliza habari ya hadithi, nikamuona namna ambavyo kama Ibn Abbas alivyokuwa anaidhalilisha nafsi yake katika kutafuta ilmu, hivyo ndivyo alivyopanda kuwa na cheo cha ilmu Ibn Abbas. Na huyu naye ni Zaidi, faha huwa dha Zaidu ibn Thabiti katibu alwahyi wa ra'su ahli almadinati fi alqada walfiqh walqiraa walfaraidh. Zaidi huyo yahimu birukubi dabbatihi, anajibidiisha kwenda kupanda mnyama wake. Fayaqifu alfata alhashimiyu, mtoto wa kisharifu huyu wa Bani Hashim Abdullah ibn Abbas, baina yadaihi, yuko mbele zake, ananyenyekea. Wiqfata alabdi baina yadai maula, kama anavyosimama mtumwa mbele za bwana. Sharifu anamnyenyekea huyu mwana wa chuoni. Wayumsiku lahu rikabahu, anamkamatia zile nani zake zile za kumsimamishia ule kamba zile hatamu zake zile, anamshikia ngazi yake ya kupandia, kisha wayakhudhu bizimami dabatihi, alafu anamshikia zile kamba zake za kupandia, kamba zake za kumzuilia mnyama wake zile za kushikia umu. Kwanza anamwekea kipando chake, anamshikia kipando chake rikabu, kile kipando chake yule mnyama anamshika ili yule apande vizuri, alafu hapo hapo tena anamshikia yule hatamu zake ili atulie vizuri. Zaidi anamwambia da anka yabna ammi rasulillah, acha we mtoto wa ami wa mtume wa Mwenyezi Mungu, acha wewe, usinishikie mie hivyo, usinifanyie hivyo. Para na An naf'ala biulamaina, hivi ndivyo tulivyoamrishwa. Hakadha umirna, hivi ndivyo tulivyoamrishwa. An naf'ala, kuwafanyia, biulamaina, mashekhe zetu. Angalia hapa nyuma kuna fayaqifu lfata alhashimiyu Abdullah ibn Abbasi baina yadaihi wiqfata alabdi baina yadai maula, kusimama kwa mtumwa mbele za bwana wake. Leta taswira, mtumwa anapokaa mbele ya bwana ndio mwanafunzi anapokuwa mbele ya shekhe. Hizo ndio adab, hiyo ndio hishma. Na Sharifu atamka wazi, hakadha umirna an naf'ala biulamaina. Na katika fani hiyo wewe sikusumbui kwa hilo, unajua akisema umirna maana yake aliyewaamuru wao nani, hilo sina mjadala na wewe. Zedi naye akamwambia Sharifu, Zedi faqala lahu Zaidu, Zedi akamwambia Sharifu, arini yadak, hebu nionyeshe mkono wako, nitolee mkono wako. Fa akhraja lahu Ibnu Abbas yadahu, akamtolea yeye Ibn Abbas mkono wake. Famala alaiha, akaupondokea ule mkono, akapondoka kuuendea huo mkono. Alipokwenda kuupondokea chini, aufuata mkono chini, wakabbalaha, akaubusuo. Baada ya kufanya hivyo, wakala, akasema hakadha umirna an naf'ala bi ahli baiti nabiyina, kama hivi tumeamuriwa kuwafanyia watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ajili hiyo na kubembeleza kupitia maandiko haya, busu mashekhe, busu masharifu, nyenyekea kwa mashekhe. Habari ya kwamba sisi bwana hatubusu mashekhe, na kuomba uibadilishe kwa nia njema tu, nimekutolea maandishi ili maana yake uweze kubadilisha. Kwa kuwa nukta hizi za mwanzo ni nyingi, insha Allah wacha nipumzike kwa leo hapo, alafu insha Allah nikuletee sehemu ya pili tuzikamilishe nukta hizo kabla hatujaingia kwenye mada yetu ambayo iko wazi kabisa kwamba uwahabi upo na mawahabi wapo, na Sheikh Kasim Mafuta ni mpotoshaji, na mimi nifafanue anapotosha lipi na lipi, ili mambo haya ya kielimu yaende sawa sawa. Inshallah mpaka wakati mwingine, billahi tawfiki, wassalamu alaikum.